Ile taasubu ya madhhabi kama tunayoiona leo, kumbe pia nyakati hizo ilikuwepo. Aliwahi kuandika baadhi ya vitabu vikielezea ikhtilafu ya fuqaha Imam Tabari, lakini hakumweka Imam Ahmad katika mafuqaha, kawataja wengineo akina Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Lakini akaulizwa, mbona hujamweka Imam Ahmad katika hao? Asema Imamu Ahmad alikuwa ni muhaddith, yani kuwa ni mtu wa hadith. Kauli yake hii ilizua mgogoro mkubwa sana kutomweka Imamu Ahmad katika fuqaha, na ikachukua fitna kubwa juu yake. Kumbe huyu jamaa huyu anatudharau hivi, anamdharau imamu wetu, anamwambia kwamba sio faqih, kitu kama hicho. Yani kilipita katika wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, akapigwa vita sana, na alikuwa vile vile akitoa rudud mbalimbali. Mmoja katika radi ambazo alikuwa akiradiana na mwanawe Abu Daud ambaye kiitwa Abu Bakr. Abu Daud huyu sahibu sunan, katika sunan za vitabu hivi nasikia rawahu Abu Daud, alikuwa na mwanawe akiitwa Abu Bakr, aliishi naye Imam Tabari katika wakati wao. Basi rudud mbalimbali zilikuwa zikifuata, challenge mbalimbali, ihtikakat mbalimbali. Inasemekana aliwahi kusema maneno mazito huyu Abu Bakar mbele ya Imamu Tabari, na Tabari akajisikia vibaya sana, akaenda nyumbani kwake akaanza kutunga kumradi. Unaona, hata radi za ulama wakati huo zilikuwa radi katika vitabu. Anaondoka mtu anakwenda zake, kasikia jambo fulani, ana radi katika kitabu, kwa sababu unaporadi katika vyombo vya habari wanasikia awam ya watu, au unapotoa hutuba kama hizi wanasikia watu wote, lakini radi zinasomwa na wanachuoni. Hata Ibn Taymiyyah katika asri yake alikuwa yeye ana upinzani mkubwa na watu waliokuwa tofauti na yeye katika aqida, katika belief ambayo yeye akibelieve, na aliishi katika zama za Ashaira sana Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kulikuwa kuna ikhtilaf kati yake na wao, lakini alikuwa akitoa rudud na yeye akiradiwa katika vitabu, watu wanaradiana katika vitabu, hata zile aqaidi watu wanazobelieve akiandika katika vitabu, sifati llahi namna gani katika vitabu, sio durusa awamu, watu wamekaa hapo madarasani, darasani anahudhuria kila mmoja, ukaona mtu anatoa maneno mbalimbali, matusi mbalimbali, kejeli mbalimbali, wanazichukua watu jumla jumla, wanazieneza. Maalasafi shadid, mashekhe wetu wa leo wengi wao wanaendeshwa na wale wafuasi wao, yani wale wafuasi wao, wale wasikilizaji wamekuwa wao ndo kama mashekhe. Yule shekhe amekuwa kama mwanafunzi, akiambiwa leo wachape wachape, anawachapa. Leo umewagonga, siku ya pili anaendeleza. Yani yeye anaendeshwa na zile hamasa za wale, utafikiri mashabiki wa mpira. Alim, unatakiwa wewe ndio una control wale, sio wale wanakukontroli wewe. Unakwenda kwa jazba zao, wanakuendesha endesha wao. Hawa ni awamu ya watu. Kwa hiyo kama una radi kielimu katika vitabu, ziwafikie wale ambao wanahusika, zisiwafikie watu wasiohusika, ikawa ni kusababisha fitna katika ulimwengu. Ndivyo alivyokuwa akifanya Imamu Tabari. Kwa hiyo Tabari akaandika kitabu kumradi Abu Bakr mwana wa Abu Daud sahibu sunan. Baada ya kile kitabu kimeshakamilika, akasikia mwanawe Abu Daud kafariki, Abu Bakr. Alipokuwa amefariki, akachukua kitabu akakichana, hakukitoa tena. Alikuwa anaradiwa kishakufa. Kwa hiyo hakusema anataka nikiache wakisome wafuasi wake, na baadaye akaenda akazungumza maneno mazuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mwelewa na alim, anakuwa na akhlaq raqi. Upinzani alikuwa anaupata haukumfanya yeye akapituka mipaka, na kwa kweli alikuwa ni mwanachuoni waliomweleza wanachuoni. Ibn Khuzaima anasema ma raaitu tahta adimi samaa wa ala adimi al-ardi man huwa a'lamu min at-Tabari, sijawahi kuona hapa katika hii dunia wakati wa zama hizi mwanachuoni mkubwa Kuliko Imamu Tabari. Baba yake aliota ndoto kumwotea huyu mwanawe, anasema amemwona mwanawe amebeba kama kikapu cha mawe, alafu anayarusha mbele ya miguu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale mawe. Ni ndoto. Anaenda kwa muabiri wa rua, akauliza hii ndoto maana yake nini? Akamwambia huyu mwanao akikua atakuwa mlinganizi mkubwa wa kutetea sunna za Bwana Mtume na kumtetea Mtume na kuandika katika mambo ya Uislamu. Ndoto ya mwanzo hiyo inaonekana yeye mwenyewe mdogo, baba yake anamuotea ndoto Imam Tabari, inatafsiriwa na wajuzi wa ndoto kwamba ataitetea dini na atamnusuru Mtume na ataandika kuhusu Uislamu. Na kweli mwenyewe Tabari anasema nimekuwa imamu nikiswalisha watu na umri wa miaka 8. Mtoto wa miaka 8 anaswalisha. Kisha anasema nimeanza kutunga na kuandika hadithi. Anasema badatu aktubu alhadith wa ana ibnu 9 sini, miaka 9 anaandika hadithi za Bwana Mtume. Kwa hiyo Tabari ni muhaddith, Tabari ni faqih, bali ni mujtahid. Tabari ni alim wa aliyezikusanya elimu zote, nahia ya lugha, nahia ya adab, nahia ya balagha, nahia ya elimu ya sarf. Hizi elimu za lugha zote alikuwa nazo. Kisha alikuwa ni mtu wa arudh, ni mtu wa fiqhi, ni mtu wa usul, ni mtu wa hadith, ni mtu wa tafsir. Tafsiri yake ni maarufu, ambayo wengi sana katika mufasirina wanaokuja wanachukua kutoka hapa. Ndio maana akaitwa Sheikhul Mufassirin, babu wa wafasiri wote, shekhe mzee wa wenye tafsiri. Kwa hiyo tafsiri zilizokuja baadaye, tafsiri kongwe tunayoijua sisi basi ni tafsiri ya Tabari, wakaja akina Ibn Kathir, na hii ameitunga baada ya istikhara. Wanasema miaka 4 anafanya istikhara Tabari juu ya kuiandika tafsiri ya Qur'an, miaka 3 mpaka 4 akapata nafasi akaanza kuandika, baada ya kuwauliza wanafunzi wake, je, mko tayari kusoma kitabu kitakachokuwa na zaidi ya kurasa 30,000? Anawauliza, manake sasa niko ready, nataka kuanza kuandika. Hal tanshatuna biqiraati akthar min 30,000 waraqa, mnaweza mkasoma hizo zaidi ya 30,000? Wale wakasema tutakufa hatujazimaliza 30,000. Basi akasema nitakuandikieni kama 3,000 hivi. Ndo akaandika kitabu chake cha tafsiri Tabari 3,000 waraka, na akaandika kama hizo za tafsiri tarikhi ya Tabari. Na uzuri wenyewe tarikhi hii kaanza kutaja kuanzia kabla ya kuumbwa Adam mpaka kuumbwa Adam mpaka zama zake alipokuwa anaishi. Kwa hiyo ni tarikhi al-umami, ni tarikhu al-anbiya, ni tarikhu ar-rusuli, ni tarikhu al-muluk, mitume, anbiya na rusul na watu wengineo na wafalme wote kaorodhesha. Kwa hiyo kitabu ni kikubwa kweli, na ziko ajza ya tarikhu Tabari. Kamtaja Nabii Adam, kenda akataja baada ya Adam, kenda mpaka kwa Nabii Nuh, kenda anawataja mpaka kaja kumtaja mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea mpaka akaja kwa makhalifa, anaendelea mpaka kwa dola Umawiya, Abbasia, anaendelea mpaka yani sio kufikirisha kwa daula zile zilizokuja baadaye, yani mpaka katika kipindi chake yeye alichokuwa anaishi. Hakupitiliza kwenda mpaka katika hizi dola tulizoziita. Hizi zimekuja kuendelezwa na wengine, yani kwa maana kwamba alikuwa mtu anaandika tarikhi za zamani mpaka ule wakati wake yeye anaoishi. Kwa hiyo Imam Tabari tutakuja tunampata kwamba amekaa katika hizi zama ambazo tayari Daulatul Amawiya ilikuwa imeanza kukata kata roho na imeshakatika, sasa inakuja nyingineyo Daulatul Abbasiya ambayo ndio hiyo ilokutana na kina Imam Shafi, kina Ahmad ibn Hanbal, na baadaye kwa sababu kafa katika mwaka wa 300, 310. Umri wake wote aliishi miaka 86. Kwa hiyo kuanzia badul khaliqa mpaka Nabii Adam mpaka wakati wake aliokuwa anaishi yeye, kaandika historia, jambo kubwa. Imam Tabari baada ya kupata misukosuko pale nchi ya Basra au Baghdad, ambapo ndipo alipokufa na akazikwa, na mazishi yake yalikuwa yanasikitisha kwa sababu watu walimfanyia fujo na vurugu mpaka ikawa msikitini hatoi tena darsa. Angalia wanachuoni wakubwa. Ndio maana tunasema ukisoma historia utakuta mambo mengi unayoyaona leo sio mageni. Mtu kufanyiwa fujo katika darsa zake, akabebwa, akapigwa, akatolewa, akatupwa nje, watu wakawa wanamzungumza vibaya, wanamtusi, wanamtukana, watu wanamfanya manake kejeli. Hilo lilimpata Imam Tabari mpaka ikawa hawezi tena kutoa darsa zake msikitini, akafanya darsa zake nyumbani, na huko nyumbani wakamfuata huko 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 nyumbani kwake, wakawa wanarusha na mawe, wanapiga, akawa yuko kama mfungwa, kama tahta iqamati aljabri, anawasomesha wanafunzi wake mpaka kufa kwake. Pia walikataa jeneza lake lisiende katika makaburi ya Waislamu. Tizama, angalia Muislamu giant kama huyu katika ulum. Kisome kitabu chake cha tafsir, kisome kitabu chake cha tarikh, angalia elimu yake ilivyokuwa, muangalie cheo chake, anaitwa Sheikhul Mufassirin. Alafu kuna watu wakati huo walikuwa wanamuona si Muislamu, kuna watu wakati wake wakimwita zindiq, kuna watu wakati wake wakimwita ni mtu amepinda, mpaka watu msende mkamsikiliza huyu, si katika watu wanaofaa kusikilizwa. Maneno haya unayasikia sana leo katika vyombo vya habari. Kwa hiyo ukiyasikia haya unaona kumbe sio mageni. Ala, ndio maana Al-Mas'udi anasema amma ba'du fattarikhu wal akhbaru fihi linafsi al-aqil i'tibaru walilmustabsiri istibsaru kaifa ata alqaumu wa kaifa saru yujri alayka yujri ala alghaibi yujri ala alhadiri hukma alghaibi wa yuthbitu alhaqa bisahmi as-saibi. Kisha asema wayandhuru ad-dunya bi'aini an-nubli wa yatruku al-jahla li ahli al-jahli. Tarikhi inakusomesha mengi, kumbe sio mageni. Imam Tabari kafa, wakakataa asizikwe kwa sababu wanasema kuna watu hawafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Tuhuma mbalimbali. Moja katika tuhuma alizotuhumiwa alikuwa anaambiwa yeye ni Rafidhi. Rafidhi ni hawa maghulat wa Shia wanaowatukana masahaba, wanaofanya vitu mbalimbali vinginevyo ambavyo ndo Rafidha. Akituhumiwa Imam Tabari kwamba yeye ni katika Rafidha Shia. Na kwa hakika kuna watu wawili wanaitwa Tabari, majina, kunia, kila kitu wanafanana. Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari wako wawili, mmoja ni Sunni, mmoja ni Shia, lakini kuna tofauti ndogo tu. Mmoja huyu wa Kishia kuna jina Rustum au Rustam katika majina yake, Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir ibn Rustam At-Tabari, yupo huyo wa Kishia. Sasa huyu akitunga watu wengi wanaweza wakafikiria ni yule, au ukipata kitabu cha Ibn Jarir huyu kasema hivi, watu wengi wengine walikuwa wakichanganya. Na wapo katika tarikhi za Kiislamu wengi wanafanana majina, ambao usipochunga utasema huyu kasema kumbe siye, huyu kafanya kumbe si yeye. Huyo katika tuhuma alizokuwa akizipata Imam Tabari, akiambiwa yeye katika Rawafidh, akiambiwa yeye ametoa fatwa kwamba hakuna kutia udhu ukapangusa ukakosha miguu, bali unafuta tu katika miguu. Fatwa zote hizi akinasibishwa nazo yeye kwamba katika miguu usikoshe kwa maji, pangusa tu, fanya masai na mambo mengineyo kama hayo. Katika aqida wakimfanyia rudud mbalimbali kuhusu aqida yake kwamba labda haiko sawa. Yote haya yalitokea wakati wa al-Imam Tabari, lakini dhalla sabiran muhtasiban, alivumilia katika kuandika. Ibn Jarir Tabari sio mtu mdogo. Ibn Jarir Tabari akafa katika mwaka wa 310, na wakakataa Baadhi ya wapinzani wake na watu walikuwa wakimtuhumu kwa tuhuma mbalimbali, asizikwe hata katika makaburi ya Waislamu, akazikwa nyumbani kwake. Huyu ni mtu aliyezikwa ndani ya nyumba yake, na inasemekana mpaka watu ikawa wanakwenda kumsalia, kwa sababu hata kumsalia ile watu hukupata, kwa sababu kuna watu wameshaika vizingiti wanamsalia irsalan kila siku wakipata fursa ya kufanya vile. Lakini dhikri yake walioiandika sira ya Bwana Mtume, bali ni katika watu wanaotegemewa sana katika mlango huu. Imamu wetu wa pili Ibn Kathir. Ibn Kathir kitabu chake maarufu Albidaya wa Nihaya. Haya kaandika mambo ya mwanzo mpaka mwisho, akafuata kama zile zile nyayo za Alimamu Tabari, kila wakati kila mtu na tarjama zake. Na pia Imam Ibn Kathir alikuwa Shafi'i al-madhhab. Bali ndugu zangu, wanachuoni wengi wa hadithi na wengine walikuwa ni katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Abu Dawud Sijistani alikuwa Shafi'i, Al-Imam Tirmidhi alikuwa Shafi'i, Al-Imam Hakim alikuwa Shafi'i, Al-Baihaqi alikuwa Shafi'i, Al-Nawawi baadaye Shafi'i, Ibn Hajar Shafi'i, Al-Imam Al-Haramain Al-Juwaini Shafi'i. Wote hao waliokuja walikuwa ni shawafi yataabaduna ala hadha al-madhhab. Bali aliyekuja baada ya Imamu Ibn Jarir Tabari ni Imamu Dhahabi. Pia Imamu Dhahabi alikuwa Shafi'i al-madhhab. Imam Dhahabi alikuwa Shafi'i. Kitabu chake muhimu sana cha Tarikh al-Islami au Siyar A'lam an-Nubala, vile vile kitabu kingine na mengine mengi ya kitarajam, majina ya watu mashuhuri, wafayatu almashahir, vile vile kaandika, manake vitu ambavyo huwezi wewe kuishi katika history bila ya kwenda kuvifuatilia na ukavisoma. Baada ya Imam Ibn Jarir kaja Imam Ibn Kathir, baada ya Imam Tabari kaja Imam Dhahabi ambaye ni maarufu sana, kisha Ibn Kathir. Ibn Kathir pia alikuwa ni Shafi'i almadhhab. Kisha baada ya Ibn Kathir, baada ya wengineo ndio waliokuja, na mmoja katika wanachuoni wa Malikia ni Ibn Khaldun. Ibn Khaldun kazaliwa Tunis, lakini kafia nafikiri Masri, na ni mmoja katika watu ambao wamezunguka sana dunia na wakaandika kitabu chake cha Muqaddima na ibara tarikhi na ilmu lijtimai na mambo mengi, kaleta vitu vingi rahimahullah, na mambo makubwa makubwa kayaandika na sisi leo tumeyajua. Vile vile Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kaandika kitabu kinaitwa Ad-Durarul Kamina, Ad-Durarul Kamina, kuwataja ayani al-mi'ati thamina, kawataja mashahiri mbalimbali na historia mbalimbali na vitu vingi vya tarajim kaviendea pale. Na pia kuna kitabu kingine cha tarikh cha Imamu Sakhawi. Imam Sakhawi ni mwanafunzi wa Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Imam Sakhawi kafa mwaka 902. Imam Ibn Hajar al-Asqalani mwalimu wake ni Al-Iraqi, Abdurrahman au Abdurrahim al-Iraqi, Zain al-Iraqi. Alafu baada ya hao wamekuja nguli mzito Jami' lil-Ulumi wal-Hikam, Al-Imam Suyuti. Imam Suyuti ni habari nyingine, kafa mwaka 911. Kaandika Tarikh al-Khulafa, kaandika vitabu vingi. Imam Suyuti ni yani, huyu kaandika katika kila elimu, hakuna elimu yoyote katika elimu zetu isipokuwa utakuta kalamu ya Suyuti imefanya kazi pale. Katika lugha, Jamul Jawami na alfia zake hizo. Katika fiqh usiseme, katika usul usiseme, katika mustalah alhadith ndiye ndo kasherehesha ile Tadribi Rawi nini ya al-Imam an-Nawawi. Katika kila fani kaandika al-Imam as-Sayuti. Tafsiri ya Quran, ulumi tafsiri hizo, sijui sababu nuzuli za tibia, ulumi, yani katika mambo kila hadith utakuta Imam Suyuti yupo pale. Tarikhi vile vile ametuandikia. Hizi Ni nubadhi ya sira za wale maulama wetu ambao wameandika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni lazima tuwataje, ilikuwa ni dharura tuwaeleze kwanza, alafu baadaye ndo tuingie katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.